Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bwana, mimi nikushukuru sana sana kuwa karibu na Special 4U TV. Wananiita Jack Special, the one and only from Special 4U TV. Don't forget to subscribe, share, like, comment kama itakuwa imekubamba, na nadhani kabisa huwa tunakuletea vitu vizuri sana, na hapa tunakusogezea review ya video ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Mbosso, mzee wa Mungu anaumba, Mungu anatenda, Mungu anayakata kata maumbo, Mungu ana Mungu anadada, Mungu amekujaza nyamarundo. E bwana, huyo ni Mbosso Khan ambaye ameshirikishwa kwenye video ya Oka yake Diamond Platnumz, video ambayo imekuwa ni ikisubiriwa sana watu waone ni nini kitafanyika katika video hii hapo. And now we see the video, we are watching the video and this is a review of Oka video ambayo Diamond Platnumz ameamua kuiachia leo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Lengo ni moja tu, kutaka kukupa burudani, na sisi tunasema kwa sababu yeye analeta burudani, basi na sisi tunakuletea review ya ile burudani yake ambayo yeye anakuwa ameitoa. Katika video hii hapa ya Oka review tunayoiangalia ni kuhusiana na mavazi, lakini pia tunaangalia rangi ya video, lakini pia tunaangalia location ya video na gharama tunaweza tukaiangalia hapo ya video hiyo ambayo inakuwa imetoka. Kwanza tukiangalia creativity katika video hii hapa, creativity ni kubwa sana ambayo imefanyika umo ama imeonekana umo. Hanscana amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kwanza creativity, mavazi, huyo designer aliyemdesign Diamond Platnumz amemdesign smart sana. Ukiangalia katika vazi ambalo ni la kipekee, haijawahi kutokea dunia mzima. Unajua watu wana expect lazima uvae nguo fulani, kitambaa fulani. Unajua Diamond Platnumz dada yake anauza vitambaa yale, anaweza akachukua kitambaa hiki na hiki, lakini nao ukicheki katika video hii hapa Diamond Platnumz ameweza kuvaa shangazikaja, wanaitaga shangazikaja, ule mfuko ambao ni wa kubebea mizigo hapa na pale, inakuwa na rangi rangi nyingi nyingi. Humu unakuta Diamond Platnumz ameweza kuvaa, lakini pia ukiangalia hapa Diamond Platnumz amevaa kama kijeshi jeshi fulani hivi, lakini sema tu si rangi ya kijeshi watu kama wamezoea, lakini pia amevaa kama tunaona humu kuna casual outfits ambazo amezivaa humu, ukiangalia hapa na madansa wake, lakini pia mabadiliko ya mavazi kwa madansa, mabadiliko ya mavazi kwake yeye mwenyewe Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Na kitu kikubwa ambacho amekionyesha humo ni hali ya kudansi, jinsi amevyodansi inaonyesha uwezo mkubwa wa Diamond Platnumz kwamba katika video zake ni video ambazo haziboeshi kabisa. Ukiacha Sona ambayo ni video ilikuwa imetoka before hii hapa, ambayo ilikuwa amemshirikisha mwanamuziki kutokea nchini Nigeria anajulikana kwa jina la Adekunle. Sona haikufanya vizuri sana. Tunataka kuangalia wimbo huu hapa wa Oka utafanya vizuri kama video nyingine za nyuma huko ambazo tuchukulie kama wa aliyofanya na Koffi Olomide ambayo ilikuwa namba 1 dunia mzima. Kwa mara ya kwanza Mtanzania anakuwa namba 1 duniani kote, iwe ni Brazil, iwe ni Australia, iwe ni Asia, Europe ama popote pale, hata North America. Inaonyesha kwamba yeye ni namba 1. Sasa ukiangalia katika video hii hapa tumeona Mbosso pia amevaa kichunkuu akionyesha kwamba uwezo wake kwamba wa karate. Yaani unajua katika nyimbo unajua kuna vitu ambavyo vina define mambo mengine. Lakini pia Diamond Platnumz katika hili vazi la shangazi Kaja kama unavyomtazama hapa, hivi ndivyo ambavyo ameonekana kama nilivyokueleza hapo awali. Lengo ni nini? Ni creativity tu ya director pamoja na designer, sana sana ni designer, lakini pia wanaangalia na location uliopo. Tukiachilia hapo, pia tunaangalia color ya video hii hapa, tukiangalia mavazi yameendana na location, kwa sababu ukiangalia hapa Diamond alipovaa na hawa madansa wake tunaona kabisa ni location fulani hivi amazing sana. Lakini pia tukimwangalia Mbosso Khan anaonekana pia katika utofauti wa kipekee. Hii video ni video kali sana, mimi nimeipenda sana, rangi yake ni nzuri sana, location iko vizuri sana. Kuna sehemu kama kijijini, kuna sehemu kama kwenye jango Mbosso ameonekana, lakini pia kuna sehemu nyingi sana ambazo zimeonekana ndani, lakini hiyo ni set.
yote ambayo director ameweza kuiseti kupitia hapa Special for You TV. Mimi naitwa Jack Special, the one and only from Special for You TV. Weka komenti yako kwa kile ambacho kimekufurahisha, kwa kile ambacho hakikufurahishi pia weka komenti yako ili tuweze kujirekebisha, kwa sababu lengo moja tu, kupata negatives and positives ili tuweze kusolve na kuyaweka mambo sawa, twende sawa. Usisahau kusubscribe, check katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, ukinicheck TikTok natumia jackspecial_, Twitter natumia jackspecial_, au sio? Pote huko utaweza kunicheki, nami nasema be simple, be social, home of trends kama kawaida, au sio? Share na wenzako kama imekubamba. The review directed by Hans Kana. Asante.